Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, Allah awabarik na awajaze kila la kheri, awaongezee pupa juu ya ufuatiliaji wa mambo ya kheri. Niko pamoja nanyi kwenye mwendelezo wa majalisi zetu, na leo insha Allahu taala tunayo almajlisu thamin ashar, kikao cha 18, na kikao hiki ni fi naui thani min tilawati alquran, aina ya pili kutokana na kuisoma Qurani. Kama ni mfuatiliaji mzuri, imetangulia kwenye majlisi ya 5 ya kwamba usomaji wa Qurani uko juu ya sampuli mbili. Kuna usomaji lafdhia, lakini pia kuna usomaji ambao ni hukmia. Ama kuhusiana na tilawatul Quran lafdhia, hili tayari tulikwisha kulizungumzia na mazungumzo yake yametangulia huko. Wanau thani, na hii aina ya pili sasa ambayo ni tilawatu hukmihi, ni kuisoma Qur'ani hukumu zake, bitasdiqi akhbarihi wattibai ahkamihi, ni kwa kuzisadikisha zile habari zake na kufuata ahkamu zake, fi'lan, kwa ajili ya kutenda lilmaamurati wa tarkan lilmanhiyat, na kuacha yale makatazo. Wa hadha an-naw, na aina hii, huwa alghayatu alkubra, ndilo lengo kuu, ndilo lengo kubwa, min inzali alquran, ndilo lengo kubwa la kuteremshwa Qurani. Kama qala taala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hii Qur'ani ni kitabu tumekiteremsha kwako, mubarakun, kitabu ambacho kimebarikiwa, tumekiteremsha liyadabbaru ayatihi, ili waweze kuzizingatia aya zake, kwa maana yandhuru fi maaniha fayu'minu, watizame kwenye maana zake, fayu'minu, waweze kuziamini, lakini pia vile vile waliyatadhakara, na ili waweze kuonyeka, waweze kuwaidhika, ulul albab, ashabul uqul, wenye akili. Kwa hiyo tilawatul Qur'ani hukmiya, Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala anatuambia ya kwamba hili ndilo lengo kuu min inzalil Qur'an. Walaha walihadha, na kwa ajili hii bas daraja salafu salihu radiyallahu anhum ala dhalika yataallamuna alquran wa yusaddiquna bih, walipita wema waliotangulia wakiwa ni wenye kujifunza Qur'ani, lakini wakati huo huo wanaisadikisha hiyo Qur'ani, wayutabiquna ahkamahu, na wanazifanyia kazi, wanazitendesha kazi hukumu zake, tatbiqan ijabia, utendeshaji kazi uliokuwa mzuri, an aqidatin rasikha, unaotokana na aqida salama iliyokita kwenye nyoyo zao, wa yaqinin sadiqin, na yakini ya kweli. Qala Abu Abdirrahman As-Sulami rahimahullahu ta'ala, hadathana alladhina kanu yuqri'unana al-Qur'an, wametusimulia sisi. Abdurrahman As-Sulami rahimahullahu ta'ala anasema walitusimulia sisi wale ambao walikuwa wakitusomesha Qur'ani, akikusudia Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Mas'ud wa ghayruhuma, annahum, ya kwamba wao waliokuwa wakitufundisha sisi Qur'ani walituambia ya kwamba annahum, ya kwamba wao kanu idha ta'allamu minan nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa pindi wanapojifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aya 10, lam yatajawazuha, hawazivuki hizo aya 10, hata yataallamuha, mpaka aya 10 hizo yataallamuha, wajifunze, wama fiha, na yale ambayo yamo ndani ya hizo aya 10, min alilmi wal amal, kutokana na elimu na utendaji. Qalu, wakawa wanasema fataallamna alquran walilma walamala jamia, tukajifunza sisi Qurani, tukajifunza sisi elimu iliyo ndani ya Qurani, na tukajifunza pia utendaji unaoelekezwa ni Qurani jamia. Hivi ndivyo ambavyo walikuwa wema wetu waliotangulia. Kule tuliona hali yao ya kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunaelezewa hali yao ya kukifanyia kazi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha an-naw'u min at-tilawa, na aina hii ya usomaji wa kitabu cha Allah, aina gani? Tilawa hukmia. Huwa alladhi alayhi madaru saadati washaqawati, ndiyo aina ambayo kuna juu yake madaru saada, ina maana muhimili wa kufaulu na muhimili wa kuto kufaulu. Kwa maana kufaulu kwa mwanadamu na kuto kufaulu kwake kunazunguka juu ya aina hii ya usomaji wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo tumeisema kuwa ni tilawa hukmiya. Qala Allahu ta'ala, fa imma ya'tiyannakum minni huda, ukikujilieni kutoka kwangu mimi muongozo, faman ittabaa hudaya, atakayefuata muongozo wangu ambao ni Qur'ani, fala yadhillu fi dunya, hatoweza kupotea katika ulimwengu huu, wala yashqa, na wala hatokuwa muovu akhira. Lakini waman a'rada an dhikri, na yule ambaye a'rada, ataupa nyongo utajo wangu ambao ni Qur'ani, falam yu'min bihi, akawa si mwenye kuiamini Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ana yeye maisha ya dhiki, atapata yeye maisha ya dhiki. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wa fusirat fi hadithi, na haya maishatan dhanka imefasiriwa kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama wanavyotaja katika tafsiri ya Aljalalain, biadhabi lkafiri fi qabrihi, kwamba hii ni adhabu ya kafiri aliyeikana Qur'ani, na atakayefanana na kafiri katika kuikana Qur'ani ataadhibika katika kaburi lake. Wanahshuruhu, na tutamfufua yeye Kwenye uwanja ule wa ma'rad, uwanja wa mahshar, yauma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama akiwa ni kipofu, a'ma albasar. Qal, atasema Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, lima hashartani a'ma, kwa nini umenifufua kipofu? Waqad kuntu basiran fi dunya, na mimi nilikuwa ninaona. Lima hashartani, kwa nini umenikusanya hapa? A'ma, nikiwa ni kipofu. Waqad kuntu basira, na mimi nilikuwa duniani ninaona. Wa inda alba'thi, na wakati wa kufufuliwa pia nilikuwa ninaona, lakini sasa hivi niko kwenye mjumuiko wa watu waliofufuliwa, sioni. Qal, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika, jambo liko kama hivyo, wewe atatka ayatuna fanasitaha, zilikujia aya zetu, fanasitaha, ukaziwacha, taraktaha walam tu'min biha, umeziwacha na wala hukuziamini kamwe. Wakadhalika, kwa hiyo kama hivyo kwamba mfano mithlu nisyanika ayatina, mfano wa kuzisahau kwako aya zetu, alyauma tunsa, na leo pia nawe tunakuacha. Mfano wa ulivyoziwacha aya zetu na kutokuziamini, basi leo pia vile vile tunsa, tutaraku finnar, unaachwa katika moto. Wakadhalika, na mfano wa malipo yetu kwa yule ambaye a'rada anil Quran, kaipa mgongo Qurani, najzi man asrafa, mfano wa malipo hayo twamlipa yule ambaye amefanya shirki, walam yu'min biayati rabbih, na wala hakuziamini aya za Mola wake mlezi. Wala adhabu al-akhirati ashad, na adhabu ya akhira ni kali zaidi kuliko adhabu ya dunia na kuliko adhabu ya kaburi. Wa abqa, na adhabu ya akhira ni yenye kudumu kwa muda mrefu zaidi. Ayuha almustami'una walmushahiduna alkiram, hii ni tilawa hukmia ambao tumesema kwamba aina hii ya tilawa huwa alladhi alayhi madaru saada washaqawa, ndiyo aina ambayo kuna juu yake madaru ashaqawa wasaada au madaru saada, yani ule muhimili wa mafanikio ya kweli na muhimili wa kuharibikia.
Kama kili.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.